Hey, mambo vipi wadau, mambo vipi, mambo vipi wadau. Ngori zinazana na ngori zingine, niliwaambia. This thing is getting more serious. Sikutaka kujiinvolve kwa sababu pia mi nilijua vitu zinaendanga hivyo zinakuwa worse. Naona OCS ameingilia kati. Naona OCS ameingilia kati. Guys, what do you think? Hebu niwaulize, nyinyi mnaona kunaendaje? At some point mimi naona inaweza kuwa Kokoto yeye mwenyewe alijifix. Huenda hakuwa mtu mbaya, alijifix. But on the other side, mbona alimleta? Unajua sasa inaweza enda pale nikijaribu kuelezea, huenda huyu dem ako tu na deal kivyake, Kokoto ni innocent. Usikie nimewekwa ndani, by which ndio sitaki. That's why najaribu tu kabisa, najaribu kama itawezekana kubalance hii situation, as in ni stay out of it, kwa sababu nimekuwa kwa ngori kadhaa zingine za kufixiwa and I know what happens. Nyinyi mnaweza fikiria tu kimchezo hapa, we end up kusikia mtu fulani amewekwa ndani, mtu fulani amefungwa, kimchezo tu. Sasa hivi vitu zimeibiwa, 45K na lapi zimeibiwa. Hebu niulize swali moja, wewe unafikiria nani? Lakini pia pale hivyo unaweza mkosoa afande kidogo. Utaacha aje mlango ikiwa wazi? Lazima hujafunga mlango na kufuli. Hata kama umeenda kwa duka manzi, unajua kuna hizi ngori saa hizi za huu mdemu. Lakini sina wasiwasi naye tena sana kwa sababu I know watamtafuta na watampata. Hiyo najua hakuna mahali anaweza songa, lazima tu watampata. But heri kuzuia situation kama hizi mapema kabisa, kwa sababu zisipozuiliwa zinaendanga zinakuwa worse. Mimi sijui hata kama Kokoto ataitwa akubali kukuja, kwa sababu saa hii kimeumana, si ati nini. Naona anajaribu kunipigia simu, akinipigia lakini sishiki. For now sitaki kitu yote kuhusiana na mtu ambaye ako kwa scandal saa hii, kwa sababu inaweza niweka kwa ngori mimi mwenyewe. Saa hii sidai kitu chochote. Mi bora nimeweka video, that's all. Na ni vizuri hata nirecord. Kama singe record ingesemekana nilikuwa kwenye mix. Kama singe record ingesemekana nilikuwa kwa mix. So nashukuru sana, mimi najishukuru sana kwanza, hata si kushukuriwa. Wacha nijishukuru kwanza kwa kurekodi. Na sitawacha, by the way, sitawacha, bado nitarecord na niweke kwa mtandao. So wale watu watakuja na mambo mingi hapo, oh, privacy, privacy, privacy kitu gani? Kwani mara ya kwanza wakati aliniita akiniambia ni record, akiruhusu ni record, yeye mwenyewe hakuwa anajua mambo na privacy. Tu anakuja hapa privacy, privacy, privacy. Privacy gani? Yeye mwenyewe aliniita siku ya kwanza ni record. Ilikuwa sawa, mliwatch, si ati mkuwatch. So iko sawa kabisa. Leave me alone. Nasikia wewe mwenyewe unasema hivyo, leave me alone. Mimi sasa sitaki maneno by the way. So unaona sasa niko tu kwa balcony nimetulia kwangu, sitaki story by the way, sitaki. Sitaki story. Not unless wanipigie simu waniite, hiyo iko sawa, lakini mimi for now mwana wefwe mimi huko sitaki. Huyo watanifix. Wenye wamenifix wengine watanifix. Mimi sitaki hizo story. Acha niishi maisha yangu hapa hivi venye nimetulia tu. Niko na scandals za Wandoma, niko na scandals mob zinanitafuta. So the moment naanza kujiingiza kwa maneno mengine ifai, nitaumia bure na sidai. Sidai vitu mingi sana, temptation zinakuja kwa njia mingi. So huyu msichana alikuja na kama design ya kazi na amekuja mambo imekuwa worse kuliko vile tulikuwa tumetegemea. Lakini pia nimejifunza kitu. Mimi manze, rafiki yangu ati akuja ananiletea mbochi manze. Hii inaweza mkula mavidevu, inaweza mpiga mangumi mbaya. Aje. Alafu hata sasa mimi nitaletewaje na niko na mamazi pale.